Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yetu wafanyabiashara, wako wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali wadogo watapata vitambulisho hivi. Wako wale wakati na wale wakubwa watapata hizo TIN number na kuendelea kulipa kodi ya serikali. Sioni kama kuna sababu yoyote ya kulalamika, kwa sababu hatutegemei wewe unayepata kitambulisho hiki mwaka huu kwamba utaendelea kuwa mfanyabiashara mdogo kila mwaka, utakuwa sio binadamu. Tunategemea wewe uliyepata kitambulisho hiki leo, mwaka ujao kama ulikuwa ni kinyozi unanyoa watu 10, sasa utatengeneza salon ambayo wanaandika pale juu Executive Saloon. Tukiingia tunanyoa kwa shilingi 5,000, wakinyoa watu watatu 15,000, umeshahama kwenye hii lengo la milioni 4. Kwa hiyo wako wale ambao wako hapa wana mapato chini ya, wana mapato mwisho milioni 4, hawa watapata vitambulisho hivi. Labda nisimamishe huyu kijana, naona bado mdogo.
Zaidi ya kuwepo kwenye kumbukumbu, shughuli yako inatambulika. Inaweza ikatokea fursa kubwa ambayo ikakuwezesha wewe mwenyewe kupiga hatua kwenye biashara yako. Lakini la pili, inakusaidia wewe mwenyewe kutunza kumbukumbu zako sawa sawa. Mtu akiambiwa kwa mwaka unaingiza milioni 4 anaweza kaona, ah, mbona hii hela mimi sijawahi kushika. Lakini ukifanya uchunguzi unagundua leo umepata 5,000, kesho 20, kesho kutwa 16, siku nyingine 10,000. Ukijumlisha hii hela mwisho wa mwaka una zaidi ya milioni 4. Lakini katika hali ya kawaida unaweza kuona hata hujui kama wewe unapata. Kwa hiyo zoezi hili linatusaidia hata sisi wenyewe kutunza kumbukumbu zetu sawa sawa.
Tatu, anatakiwa ajaze fomu maalum inayopatikana kwa mkuu wa mkoa kama mfanyabiashara wa sekta isiyo rasmi, mfano mamalishe, babalishe, machinga. Fomu imeambatanishwa, kuna fomu maalum ambayo nafikiri tayari ishaandaliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.